Mpango huu utahusu makundi matano muhimu ambayo haya lazima yapangwe vizuri. Eneo la kwanza ni mtu yoyote aliyejenga kibanda juu ya mfereji au mtaro mahali popote katika mkoa wa Dar es Salaam. Huu mpango unakuhusu, unakuhusu kushirikiana na sisi tukuonyeshe mahali pazuri pa kufanya biashara. Kundi la pili ni la wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara mbele ya maduka ya watu na kuwakinga na kuathiri biashara pamoja na uingiaji na utokaji wa wateja katika maeneo hayo. Wewe mpango huu unakuhusu ili tukusaidie, tukuonyeshe eneo zuri ili na wenzenu hawa tuwaachie nafasi wafanye biashara. Kundi la tatu ni watu wote wanaofanya biashara kwenye road reserve, tafsiri hifadhi ya barabara. Na mfano mzuri ni unaweza kupata kuanzia airport. Wote wale waliojenga vibanda wanapika, wote wako kwenye hifadhi ya barabara. Kundi la nne ni la wafanyabiashara wanaofanya biashara na kuziba njia za waenda kwa miguu au watembea kwa miguu. Kundi la tano ni wale wote wanaofanya biashara kwa kujenga vibanda mbele ya taasisi za umma na shule za msingi na sekondari. Makundi haya matano ni muhimu sana kwa kuanzia katika mpango wetu huu. Hatuwaondoi Dar es Salaam, tunawapanga vizuri mpate riziki, mfanye biashara. Na tumekubaliana kwamba kamati za wamachinga ni mguu kwa mguu na wakuu wa wilaya katika maeneo yao katika kuwapanga. Na mimi nimeelekeza kufunguliwe madawati kila ofisi ya mkurugenzi, dawati litakalodili na wamachinga.